Naamini mapenzi yaweza ua, endapo unaipenda takuzingua. Amini ukipenda ushaumia, kidonda moyo siku wawezalia. Kwa mabaya nayotendwa mimi, nawaza kwa nini nilipenda. Mara siku kanuna kosa hakuna, anatoroka narudi anapotaka. Visa vingi anajua siwezi mwacha, najua nampenda ameninasa, kumwacha siwezi mi ampenda, na hivyo yeye ananitesa.
Samir, mambo vipi brother?
Oyo, sasa niko poa kabisa.
Kwema, habari za miaka mingi mzazi.
Shwari shwari. Sasa niko poa kabisa, nashukuru Mungu, alhamdulillah tuko fresh.
Unawaka sana bro, naona madudedude shingoni, mkono umependeza pia.
God bless you. Nashukuru Mungu.
Mafanikio yanaonyesha vitu vingi sana. Wanasema sometimes pesa haipigi kelele lakini inaongea pia. Hata mwili umekubali, sio kama enzi zile za kina Samir 10 sehemu moja. Sikia. Niambie mm.
Kabisa nashukuru Mungu ya. Nashukuru Mungu, unajua nimekuwa sasa hivi nimekuwa mkubwa.
Ah, umekuwa hapo.
Before nilikuwa niko chali, kwa hiyo hata bodi haijawa hivyo. Unajua sijajua ni nini, unakuta watoto wengi unakuta malezi ya wakiwa tukiwa wadogo na tukija kuwa wakubwa ni tofauti, na tukiwa wakubwa zinakuja zile picha zetu halisi au miili yetu halisi.
Mm. Mm. Okay.
Ukiacha mafanikio au kufanikiwa.
Mm. Hongera sana I say.
Asante.
Hapa hapa Morogoro au mambo mengi mkoa eh?
La Moro. Morogoro.
Oh.
Yes.
Safi. Mnatunyima nini hapa?
Morogoro bana, palivyo tu pazuri. Sisi mchele kwa wingi, mahindi kwa wingi. Kwa nafikiri ni hivyo tu, sababu unajua Morogoro inatoa bidhaa nyingi sana ya vyakula, nafaka, matunda, nini vitu kama hivyo.
Kuto... Mm. Kwa hiyo kutokana na kuadimika kwako, watu wanahitaji hata kukumbuke.
Yeah.
Huyu Samir yupi huyu mbona tumpatie picha?
Naamini mapenzi yaweza ua, endapo unaipenda takuzingua. Amini ukipenda ushaumia, kidonda moyo siku wawezalia. Kwa mabaya nayotendwa mimi, nawaza kwa nini nilipenda. Mara siku kanuna kosa hakuna, anatoroka narudi anapotaka. Visa vingi anajua siwezi mwacha, najua nampenda ameninasa, kumwacha siwezi mi ampenda, na hivyo yeye ananitesa. Yo,
Iwe inaitwa kupenda au ukipenda.
ukipenda. Yes, ukipenda.
Ngoma ambayo ilitengeneza kina Samiri wengi sana.
Kabisa kabisa.
Mtaani kila mmoja akawa Samiri na akawa anapiga pesa kupitia ngoma hiyo. Sometimes mtu anachukua pesa afu anachikchia. Promoters wanakuja kwako mzee.
Kweli. Hatari sana, ni balaa.
Uli express nini hiyo kitu?
Mshike mshike.
Ulipata udhaifu gani kwenye hiyo kitu wakati unapitia maswala?
Kwangu ilikuwa changamoto, unajua. Nilikuwa nimetoa audio tayari nafanya vizuri, nini watashaipokea, iko poa kabisa na hits.
Mm. Mm.
Then pia watu hawamuoni Samir.
Mm.
Samir yuko wapi? Kuna ngoma kali bwana. Unajua kuna ambao unajua wachache, lakini wengine hawafahamu Samir ndio yupi.
Mm.
Ila ngoma yangu wakati huo nafanya vizuri na hits.
Mm.
Sasa kina Samir kila mtu anajitokeza, Samir ndio mimi. Ukisikia Mwanza unakuta kuna Samir, ukija Zanzibar unakuta kuna Samir, ukienda Mbeya wapi unakuta kuna Samir. Kila mtu nyimbo yangu unajua ile.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa na wakati mgumu kwa wakati ule, kwa sababu wakati ni muda mrefu, kitu kama 2013 hivi, kitu kama hicho.
Ilikuwa mwaka gani hiyo? Mm.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni wakati mgumu kwa sababu nilikuwa nataka nifahamike kupitia muziki wangu na muziki wangu tayari nauona ushakubalika, sasa watu wanaupenda, nyimbo yangu ina hits, afu watu hawajaniona sasa.
Mm.
Kwa hiyo kiu yangu ilikuwa nifanye video haraka, nipate video ili watu wamuone Samir, afu tuendelee sasa mbele. Basi kwangu ilikuwa inaniumiza kiukweli, kwa sababu mimi nataka watu wanijue Samir, lakini tayari kuna kina Samir wanajiintroduce huko mtaani, mimi sijui. Umeelewa? Unajua Bongo bwana, kila kitu ni fursa ise. Wa Bongo bwana ni noma. Ndio hali ambayo nilipitia kwangu ilikuwa mbaya kimtindo huo tu.
Ah. Mm.
Yeah.
Lakini ngoma pia ilikuweka sehemu fulani ambapo it's good pia.
Nashukuru Mungu kuanzia pale, kuanzia hii ngoma ambayo wakati imeanza kufanya vizuri na imefanya vizuri, Kuanzia pale ndo watu wakaanza kunitambua Samir na nikaanza kuonekana kwamba ni mtu ambaye nahitaji kufuatiliwa.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kupata watu ambao kwa sasa wananitazama kuona huyu ni mwanamuziki mpya amekuja ana kitu gani, lakini tunaona tunamuonea mbali kabisa.
Mm. Osele tu alikuwa mpya, alikuwa katoto pia that day.
Yeah, nilikuwa chalia.
Alikuwa katoto sana.
Sasa mimi muziki nilikuwa mdogo pia.
Kumbuka siku moja ulikuja kwenye interview radio fulani hivi.
Kitu kama hicho. Yeah.
That day pako uko unalia mzee. Sababu ya hii kitu. Kumbuka walikuwa kina Samiri wawili pale studio na mwingine akaja pia.
Yeah, kweli ni kitu ambacho kiliniumiza sana, lakini nikasema nimefanya kitu kikubwa, nikawa najiproud kwangu, nilikuwa so proud because naona ambacho nimekifanya ni kikubwa zaidi mpaka watu wanatamani kuwa kama mimi, watu wanatamani kuwa ndo wao waliofanya hiko kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi pia nilikuwa nikilia kwa maumivu kwamba bwana napitia wakati mgumu sasa, mimi nataka nitoboe hapa.
Mm.
Yes, lakini nilikuwa proud sana because naona kumbe nafanya kitu kikubwa sana, kumbe nina kitu ambacho Mungu amenipa cha uwezo.
Okay.
Yeah.
Poa sana. Sasa turudi nyuma kidogo pia. Samiri ni nani na ametokea wapi hasa?
Samir ni inatokea Morogoro.
Mm.
Morogoro ndo sehemu ambayo nimezaliwa na nimekuwa Morogoro. Yes, ni sehemu ambayo makuzi yangu yalikuwa mazuri kwa sababu yalikuwa makuzi ambayo niko chini ya wazazi. Kwa hiyo Samir mimi ni wa Morogoro. Yes. Mwanamuziki kutokea Morogoro pia na napenda nyumbani. Ndo Samiri huyo.
Yeah, anaitwa Samir nani huyu mtu?
Naitwa Samir Kasim. Yes.
Safi. Alizaliwa mwaka gani huyu?
Bana mimi nimezaliwa mwaka 1980 na 1989.
Ah, Samiri.
Yes, yeah, kitu kama hicho.
Samiri bana.
Sure.
Noma sana. Vipi kwenye upande wa elimu? Pengine Samir alikuwa na kiwango gani cha elimu, alisoma wapi, akapita wapi na mpaka sasa amestiki na elimu ya kiwango gani?
Kile mimi elimu yangu si kubwa sana ila si haba pia.
Mm.
Yes. Kwa hiyo nimesha form 4 na kujiendeleza kielimu za dunia pia, maana kuna elimu pia ya dunia ukiacha elimu ya darasani.
Mm. Watu tunaamini sana kitaiolojia, sio?
Yeah. Kwa hiyo nipo katika utaratibu huo tu wa elimu ya level fulani standard, lakini tupo kwenye kujiendeleza kwa namna moja ama nyingine, maana unajua binadamu kila unapoishi kila siku unajifunza, na the wakati unaishi unaona mengi pia, na unajifunza vitu vingi pia.
Mm. Of course, yes. Mm-hmm.
Yes.
Poa sana tu. Rudi nyuma, kabla Samir hajaingia kwenye mziki, alikuwa anajiona yeye ni nani pale, au alikuwa anahitaji kufanya kitu gani ambacho mziki wake inamsukuma hasa kutoka kwa nafsi yake?
Mi kabla ya kuwa mwanamuziki, ndoto yangu ya kwanza mimi nilikuwa najijua kabisa kwamba mimi nitakuwa mchezaji mpira mkubwa sana. Cha kwanza, yes, kwa sababu mpira ndio ilikuwa kitu ambacho nakipenda.
Mm.
Napenda sana na najua sana kucheza mpira. Yaani fundi yani kwenye swala mpira, mpira wa miguu, football.
Mm.
Basi wakati nacheza mpira sana shule na madrasa, shule ilikuwa sio sana kwa sababu unajua kipindi kile sisi ilikuwa watu hawaanzi darasa la kwanza wakiwa na umri sawa kama hivi leo.
Mm.
Sasa hivi watu at least wanaanza darasa la kwanza elimu ya shule ya msingi wakiwa wadogo kwenye level fulani nzuri. Ile kipindi unakuta watu wanaingia shule ya msingi, mwingine alikuwa si kijijini huko amecheleweshwa shule, ametolewa wapi?
Okay.
Kwa sasa akija amekuja maeneo ya kupata elimu, basi anaanza darasa la kwanza akiwa na level yote ile ya umri, unajua.
Akiwa na miaka 13 hivi.
Kwa sasa ilikuwa tulikuwa tukisoma wakati tuliko standard hiyo hiyo kuanzia hiyo darasa la kwanza kwenda kutafuta la saba huko. Kwa tulikuwa tumeingia shule tukiwa na watu ambao tayari wana umri mkubwa.
Mm.
Sisi ni wachali wadogo.
Soma na mabro.
Mbele mabrasa tunasoma nao, unaona. Kwa sasa kwenye upande wa mpira sasa sisi tuko watu ambao unajua tena ukiwa mdogo afu kuna mabro makubwa, afu kipindi kile unajua mabraza makorofi nini, unajua ukiongea ukizingua kuta makonzi nini.
Mm.
Yaani tulikuwa tunasoma na watu ambao umri wao mkubwa, sisi ni watoto.
Mm.
Kwa sasa sikuwa napata zile nafasi za kuonyesha uwezo wangu wa mpira.
Sasa.
Lakini nilikuwa najua kwamba mimi nikikaa nikiwatazama wakubwa wanacheza mabro, na cheki naona mbona kama hawawezi, kwa uwezo wangu nikiingia hapo uwanjani nitafanya kitu cha ajabu kikubwa ambacho wenyewe watu hawaamini kama nafanya mimi.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wa kishule sikuwa nimepata nafasi kubwa kwa ajili hiyo.
Mm.
Lakini kwa upande wa madrasa pia, kwa sababu tulisoma madrasa kwa na mtaani ndo walikuwa wakitambua uwezo wangu ulivyo mkubwa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napenda mpira na nacheza kweli mpira, nafahamu na unajua vizuri.
Mm.
Kwa ndoto yangu ya kwanza nilikuwa najua nitakuwa mwanamuziki na mwanamchezaji mpira mkubwa sana Tanzania.
Okay.
Na nilikuwa nikicheza mpira kibiashara kwamba najua hii itakuwa kazi yangu.
Mm. Ah, masiara.
Haki ya Mungu tena. Wallahi tena. Kwa hii itakuwa kazi yangu na itanilipa na nitaweza kupata, nitatetea maisha yangu kwa kupitia mpira.
Eh. Sasa.
Kwanza kabisa ndoto yangu ilikuwa ni hiyo.
Mm.
Wakati sinacheza mpira lakini nafuatilia mpira nitatokaje?
Tapata nafasi wapi niaminike?
Ukajitafuta huko.
Ehe, nicheze mpira kweli, mpira unilipe ninavyotakiwa.
Mm.
Nilikuwa kila nikichungulia sipati nafasi, naona hii wale biashara inakuwa ngumu sana, nitafanyaje nitoboe?
Mm.
Kitu kingine ambacho ninacho ni kuimba. Nilikuwa naweza kuimba kutoka madrasa, hata nyumbani pia.
Mm.
Miongoni mwa watoto wa baba yangu aliyokuwa akiwasifia kuimba ilikuwa ni mimi miongoni mwao. Kwa tukikaa hivi baba anatuambia niimbieni, tunaimba kwa labda zile kaswida za chuo zile, tunaimba tunaimba tunaimba.
Mm. Mm.
Anasema sasa tuimbe mmoja mmoja. Baba anaimba mdogo wangu fulani, mdogo wangu fulani. Mara mimi katika familia yetu kwa wazazi wangu mimi ndo mtoto wa kwanza kuzaliwa, mimi ndo brother.
Mm. Mm.
Basi nilikuwa naambiwa sasa imba na Samiri. Mimi nikiimba father alikuwa anaenjoy sana. Hata wakati niko madrasa walimu pia wale maustadhi wetu walikuwa wakienjoy sana mimi nikiimba.
Mm.
Kwa nilipata sifa za uimbaji kwamba najitahidi kuimba, naimba vizuri. Okay, nikasema kitu kingine ambacho ninacho ni uimbaji.
Mm.
Nakumbuka na kipindi kile Bongo Flava inaanza inafanya fanya poa, mabadha tunasikia kina Juma Nature, tunasikia kina Feruzi, kitu kama hicho. Tunasikia kina Professor J, kitu kama hicho.
Mm.
Kwa machali, nikasema ngoja jaribu kuimba. Sikia Bongo Flava mbona kama naweza kuimba.
Mm.
Ngoja jaribu kusound. Basi nikawa na sound naimba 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 naimba. Nikasema la, muziki unalipa pia, hii ni biashara. Kwa ukiacha mpira na kitu hiki, ngoja nijaribu kupambania au muziki wangu.
Sawa sawa. Muziki. Mm.
Kwa nikaanza kupambania na muziki sasa. Nikawa naimba muziki, natengeneza nyimbo, ndote nilikuwa niko ndani, kutoka shule, kutoka madrasa, huwa niko ndani jifungia naandika hivi, naandika tu nyimbo. Cha kwanza unaweza kusema kama sipo nyumbani, mother mpaka akawa anauliza, mbona mdoto unakaa ndani tu?
Mm. Samir vipi? Hatukuelewi humu.
Mdoto uko ndani vipi? Uchoki kukaa ndani? Ndio, mimi na mambo yangu nafanya. Kwa hiyo mimi naandika nakaa naandika nyimbo, natengeneza melody, vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kabla ya muziki kwanza ilikuwa ni mcheza mpira, ndoto yangu ya kwanza. Kwa muziki ni kitu cha pili. Baada ya kuona mpira nachelewa au inashindikana.
Sawa. Noma sana mzee.
Yes.
Yes, kumbuka hii ni Bongo Project kupitia YouTube channel yako hivi sasa, lakini pia unaweza kutupata kupitia mitandao yote ya kijamii. Andika neno moja tu bongo underscore halafu project, kisha unaweza ukaacha maoni yako humo na sisi basi tunaweza kuyafanyia kazi. Lakini pia unaweza kunifuata mimi binafsi katika ukurasa wangu wa Instagram, andika bavuga_jr halafu unaweza share na mimi chochote. Lakini pia usisahau kuingia kwenye website yetu ambayo ni www.bongoproject.org halafu utaweza kuona vitu vingi ambavyo tumekuwekea katika website hii yetu hii hapo. Leo hii tuko mji kasoro bahari, wanasema Moro Town hapa, na moja kwa moja siku ya leo tunafanya interview na ndugu yetu Samir. Muda mrefu kidogo amekuwa anajificha Morogoro, na sisi kama Bongo Project tumeamua kukusanya timu nzima na kushuka Morogoro kwa ajili ya Samir. Na hii meza ya Bongo Project leo hii Samiri atatuambia kinagaubaga toka ametoka huko kwenye maisha ya kawaida ambayo aliyawaza atakuja kuyaishi baadaye, lakini akayaacha na kuingia kwenye muziki. Lakini pia pamoja na muziki ni vitu gani ambavyo anaweza akavifanya. Mimi ni Bavuga JR, kama ilivyo ada, tuendelee na story ya ndugu yetu Samir. Baada ya kujigundua sasa, una kitu hicho cha kuimba na kusikia ukisifiwa sana, unaweza kukumbuka ilikuwa ni mwaka gani ukaamua kuingia kwenye soko la muziki wa Bongo Flava?
Soko la muziki niliingia, nianza kutunga tunga nyimbo. Ni kama hiyo ni 2012 hivi.
Mm.
Yes, kwa sababu ndani ya mwaka mmoja ndio nilihustle kuandika wimbo kufanyaje. Then na 12 ndio nikapata fursa ya kwenda studio kurekodi Lokatiz Music.
Mm. Tizi Music.
Yes.
Hapa hapa mjini Moro.
Morogoro yani.
Mm.
Yes. Kwa hiyo wimbo wangu wa kwanza wakati huo nilirekodi nyimbo kama baadhi ya nyimbo ambazo nilifanya kwa producer anaitwa DZ Chase pia.
Mm. Okay.
Alikuwa akinibless na aliamini kipaji changu, kwa hiyo akawa anarekodia tu nyimbo nini nini, lakini hazikuwa nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana, lakini mtaani zipo na watu walizipokea, lakini kibiashara sikuweza kupata nafasi.
Mm.
But nilikuja kufanya hiyo Ukipenda kwa Tracy, ndio ikawa one of the best miongoni mwa nyimbo zangu ambazo zikatembea na kunipeleka mjini kama
Penda. Unakumbuka ngoma yako ya kwanza ilikuwa ni ngoma gani?
nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa ikiitwa Farida.
Na tuliisikia ile ngoma mtaani.
Farida.
Unakumbuka verse yake? Usijali vile ambavyo ulipita. Mimi naamini mashairi unakumbuka. Ila unachofia ni ile mikato ambayo ulitumia mle ndani.
Yeah.
Jaribu kutugusia kidogo kusudi mtu aone safari.
Kidogo ni da sasa ilikuwa haikuwa mbaya sana, lakini yani zilikuwa tumerudi fulani hivi.
Twende nayo Samir kidogo watu waisikie.
Yaani nikikumbuka ilimbwa Farida. Ilimbwa natanga na dunia Farida umenikimbia. Baby, tanga na dunia Farida umenikimbia.
Hivi hivi kutafuta Farida jitokeze, Farida usinilize, rudi home baby, iweza jitokeze, oh Farida usinilize, hivyo ni nyimbo fulani hivi.
Pesa. Na nilikuwa nataka nikuulize swali hapa, nilikuwa nataka nikusikie kwenye ngoma ambapo stories ziko mtaani kabisa kwa watu wako wale kwamba madrasa kule ilikuwa inakuchelewesha sana, afu Farida akaona kama njia haitoi design, kaamua kujikataa.
Yeah. Akabadilisha utaratibu.
Kwa hiyo mzee ile machungu na nini, kwa mimi na uwezo wa kuandika, acha nimwambie hivi vitu.
Yeah, vitu kama hivyo. Sometimes unajua ideas zinakuja kwenye maisha ambayo tunaishi ya kawaida. Yeah, vitu kama hivyo.
Ilikuwaje story kamili ya hiyo track ya Farida?
Ni vile tu ambavyo I don't know mapenzi kwa nini imekuwa sehemu sana ya kuimbiwa kwenye nyimbo mbalimbali. Lakini nahisi kama mapenzi pia yenyewe imekaa ni kitu kizuri cha kuimbiwa imbiwa au kukielezea kwa maneno mazuri ya kimahaba, kitu kama hicho. So ndio maana nakuta nyimbo nyingi zinakuja za mapenzi, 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 lakini ndio zenyewe ambazo zinafanya vizuri. Kwa hata kwa umri wangu mdogo nikijitazama kwa sasa, nikiwaza kwamba kwa nini nilikuwa Farida wakati Farida yenyewe nilikuwa nikimwimbia simuoni wala siko naye wala sikuwahi kuwa naye.
Bwana Samir we. Hebu mwache bwana.
Kweli, lakini kwa nyimbo yangu iliyofuata ambayo imefanya vizuri, hiyo Ukipenda, ile mapenzi yanaua, ndio nyimbo ambayo ina true story kwangu.
Ukipenda. Yes. Hiyo ndio ina true story.
Yes, lakini huko nyuma kote unakuta sikuwa na kitu ambacho naweza kuelezea, ila ilikuwa ni ubunifu tu, unakuona watu wanapenda nyimbo gani, labda za aina gani, unaweza kaimba watu wakafeel haraka haraka ukafanya hicho.
Okay. Sasa tuambie kwenye Ukipenda, story behind it.
Yeah. Ukipenda ni wimbo ambao kwanza sikuwa nautegemea kama ungefanya vizuri. Kwa sababu ni wimbo ambao nilikuwa nimeuandika niko nao, lakini wakati nakutana na Tracy wa Alkatizi Record kwa kipindi hicho, wakati aliniambia niimbie nyimbo zako ambazo unazitegemea, zile kali ambazo wewe unazitegemea ili sisi turuke nazo nini, turekodi tutembee. Nikamwimbia nyimbo nyingi kama 4 hivi mbele. Akasema okay, ndo hizo ziko, unaimba vizuri sana, nyimbo zako ni kali sana ise. Hauna nyingine tena, hebu jaribu kuimba. Nikafikiria na nikaja kuimba hiyo Ukipenda. Ni nyimbo ambayo wakati naimba pale kwa Tracy nilikuwa nitegemea zile ambazo ninaweza kumwimbia ndo ngoma zangu mimi naziaminia kwamba hizi nikamwimbia brother hatoki.
Ukipenda.
Lazima atanikubali na tutafanya kazi. Sasa ile Ukipenda nilichukua kama ni nyimbo ambayo ya kawaida tu. Kwa hata sikuwa nataka kumwimbia. Lakini nilipomwimbia sasa kama nyimbo ya 4 toka mwanzo kumwimbia, huwezi amini Tracy akasema hizo nyingine tusubiri tuanze kurekodi hii, ambao mimi sasa sikuwa tena nataka kumwimbia na nikahisi nyimbo ya kawaida. Kwa hiyo Ukipenda. Sababu nilikuwa tabia kuandika nyimbo, naandika nyimbo, nilikuwa na nyimbo nyingi sana wakati najitafuta. Yaani nyingi, hapa nina nyimbo kali nyingi ambazo mimi naona kwamba hizi za kawaida. Kumbe huenda ikawa ni kubwa kuliko, lakini sababu naandika mimi mwenyewe na labda nashindwa kutofautisha kiasi hicho. Basi Ukipenda na wimbo ambao Tracy aliuchagua, nilibishana naye, bro, wimbo bwana, tuanze hizi ndo kali. Akanambia hujui wewe, tuanze hii.
Lakini hapo unabishana naye unasema da Tracy asijaili kurekodi tu. Unabisha lakini kwa uoga sana.
Kwa uoga sana.
Tuambie nyuma ya story hiyo, Ukipenda nini ambacho kilitokea mpaka ukaandika Ukipenda?
Ukipenda nilikuwa na mahusiano, nilikuwa na ile kibaby baby kitotototo unajua. Yes, nilikuwa na mapenzi fulani ya kitotototo, naanza kuingia kwenye mahusiano kujaribu nampenda mtu fulani.
Yes.
It means kwamba ndo tunaingia kwenye tunaanza kubarehe sasa unajua tunakuwa ile. Kwa nilikuwa na dada fulani hivi. Yuko dada anaitwa Tausi. Kwetu Tausi. Unaelewa yupo? Basi nilikuwa nampenda sana yule mwanamke. Lakini kuna misunderstanding ambazo zilitokea hapo katikati. Unaelewa? Zikafanya nione kama mapenzi, mbona ni mieyusho tu, ni maumivu sana. Kwa hiyo kama vipi wewe unahitaji kuwa mwenyewe, sasa ndo kwanza najitafuta, nataka kuwa mtu fulani hivi. Inanichanganya full dem namuona simuelewi kama vipi, mimi ngoja nikaze tu. Kwa hiyo nilikatisha ile mahusiano na mimi na yule dem ikiwa bado namtaka.
Sasa
Ikiwa nahitaji kuwa naye, ila nistopishe nifanye kazi. Kwa maumivu nilikuwa nikipitia wakati najikaza niachane naye nifanye kazi.
mazi mwingine
Ndio yalinifanya kuja na hisia za kuimba mapenzi yanaua.
Utausi huyo
Tausi. Mapenzi yanaua, unampenda akikuzingua, kipenda ushaumia, kidonda moyo siku unaweza ukalia.
akizingua.
Kwa ni wimbo ambao nimeuandika kwa feeling na wimbo wa kweli kabisa katika maisha yangu.
Nagusa ona.
Yes.
Upiga ule tobo likatoka.
Yes.
Tausi akarudi.
Tausi alirudi, lakini sasa mimi kwa the way maumivu ambayo nimepitia nikaona sije nikaumia tena. Ngoja kwanza nitulie.
Kamuogopa Tausi. Ukaruka naye alafu.
Nikaogopa sasa. Hamna. Nitaka tu kuwa salama kwa sababu baada ya kuimba wimbo Kwa kuna maisha mengine, kuna sura ya maisha mengine ambayo ilitokea kwangu. Kwa sikuwa tena nahitaji kuwa naye na maumivu ambayo nilipitia kwa ajili yake. Kwa nikasema nahitaji kuweka pembeni kuhusu yeye, nifanye kuhusu mimi na nione naenda wapi.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo tukisema rasmi mziki kabisa kuufanya ulianza mwaka gani? 2000.
2012 kama hivyo, yeah.
Okay. Sasa ukachange ule mziki kutoka kwenye kitu ninachokipenda kwenye kitu ninachokiweza na kuwa biashara.
Yes.
Tukisema ukipenda ilichange maisha yako kwa 80% mimi nasema.
Yeah. Ndivyo.
Na ikakuleta kwa Watanzania, ikakuleta kwenye watu wa burudani, wakamfahamu Samir sasa kwamba huyu ndio Samir, na pale ukaanza kupata mashavu kupitia muziki.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Ukipenda 2012 kwenda 13, sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukaanza kufanya ngoma tofauti tofauti. Baada ya hapo ulifuata ngoma gani nyingine?
Baada ya Ukipenda katikati pale zilikuja nyimbo kama Sina Raha, alifanya na Dully Sykes.
Ukipenda.
Yes, zilikuja nyimbo nyingi nyingi tu pale katikati. Zilikuja Kidani.
Ile Kidani mkumbusha kidogo mzee, ile Kidani.
Kidani namtafuta kipenzi aliyepotea zamani, alama jina langu kimechorwa kidani. Namtafuta kipenzi aliyepotea zamani, alama jina langu kimechorwa kidani. Mwaka mzima umekatika tangu alivyopotea, alipofika da kutoka mjini Songea, sijasahau Kariakoo ndipo alipopotea. Mwaka mzima umekatika tangu alivyopotea, alipofika da kutoka mjini Songea, sijasahau Kariakoo ndipo alipopotea. Yes.
Kwenye Kidani hapo umechora jina lako mwanangu.
Kidani. Yeah.
Hapo shamsahau Tausi.
Hapo nishaanza kumsahau kabisa.
Bebezi zinakuja. Samir unaruka tu.
Toto zamana, au sio? Labda.
Oya papa nani apiga simu? Unahitajika uende Mwanza, twende Songea, twende wapi?
Ah.
Ukabadilika, ukaanza kuvimba. Bwana. My interviews unapigiwa bwana, njoo saa 8 kuna show fulani hapa radio. Unatua saa 10, show imeisha. Vipi hapa bwana, unijui mimi Samiri bwana.
Ah, kuna uzuri wake mimi bwana. Uzuri wake bwana ni kama nyie tu, mnicheki nimekuja kwa wakati. Kwa hiyo waga mtu wa time tu. Nafikiri leo ndo umenichelewesha wewe, sio mimi. Usifikirie sana pishi. Yeah.
Lakini si una mambo yako na mambo yangu.
Yeah, najua kuna mambo yako.
Tukaamua tuyachanganye sasa yawe mambo yetu yani.
Haina noma. Unyama bana ise.
Okay, ukipenda kuwa kwenye album gani? Of course.
Ukipenda tulifanyaga album lakini haikwenda hivyo, yani kwamba ilikuwa album fulani ambayo kwanza sikuwa na watu sahihi. Unajua muziki bwana, changamoto ya Bongo Flava au changamoto ya muziki Tanzania au vipaji ambavyo inatoka TZ. Yaani Tanzania haina ile watu ambao wako sawa kwenye kunyanyua vipaji vya watu, yani tuseme kuna baadhi ya watu, kuna watu wako sawa lakini kuna watu hawako sahihi. Unajua unakuta kuna vipaji vingi vinaangukia kwenye mikono ambayo sio salama. Kwa hiyo uchangia kwenda kwa kusuasua, uchangia kwenda kutokufikia ndoto zao, unanielewa? Kwa hiyo nilikuwa na management ambayo haikuwa sawa kwa upande wangu. Kwa hiyo kuna vitu vilifanyika tu ovyo ovyo ili mradi tu Samiri apigwe, tufanye change fulani, vitu kama hivyo. Yes, kwa hiyo hata ile album yenyewe haikufanyika kwenye utaratibu wa album ambao kama album inatakiwa sasa au wakati huu ndo msanii ni wakati sahihi kufanya album.
Yes.
Kwa vitu vilikurupuka kurupuka tu yani havikuwa vitu katika utaratibu mzuri.
Ilikuwa ni mudi ya mtu sasa.
Yeah, basi tu ameamka tu na mizuka hiyo, lakini si watu sahihi, unafahamu kama hivyo.
Tufanye hivi mnafanya, tufanye hivi.
Kwa hiyo hata utaratibu wa kazi kwa muda ule haukuwa ukienda ipasavyo, unafahamu? Yeah. Kwa hiyo ilifanyika album ambayo hata sijui iko wapi.
Haujui. Samir, wewe mwenyewe mwenye album hujui iko wapi.
Yaani ni kitu ambacho hakijanipatia faida yoyote.
Ulikuwa unasimamiwa na nani muziki?
Unajua? Nilikuwa nasimamiwa na jamaa anaitwa Mark Dennis. Wakati huo
Alikuwa mshikaji wako sana. Kwa mshika kama brother hivi.
Mark Dennis nilikutana naye tu from nowhere. Ni kwamba kwanza wakati nakutana naye haikuwa mtu sahihi kukutana naye. Mimi before ilikuwa mtu sahihi kukutana naye alikuwa anaitwa Papa Misifa. Nilipigiwa simu na Papa Misifa.
Kwamba nahitaji kufanya kazi na wewe ikiwa mimi niko Morogoro.
Mjini Sinza huko.
Umeelewa? Wao wako Sinza pale. Papa alikuwa anafanya kazi na Mark Dennis, ndio alikuwa kama meneja wake. Na ndo meneja ambaye alikuwa akimanage, alikuwa ni meneja pia wa Diamond, lakini bosi ni Papa Misifa.
Mm. Enzi hizo Mavoko pale.
Mark Dennis anaagizwa tu, Mark Dennis anaagizwa bwana fanya hiki, fanya hiki kwa ajili ya msanii wangu.
Mavoko, Diamond, Whitone, wote wako pale chini Mm.
Yeah, vitu kama hivyo. Sasa ni before wao, Umeona basi kwanza kufika pale, kilichotokea pale, yule jamaa kwenye ule mkataba wangu akamzunguka Papa.
Mm.
Akajisaini yeye ndo mkurugenzi wa mimi. Papa baada ya kutambua kuwa amezunguka ule mkataba, akakataa kufanya kazi na mimi. Kabisa baza ndo umenileta mimi kufanya kazi mimi na wewe, inakuwaje sasa unanikabidhi kwa huyu?
Mm.
Au bwana mimi nimpa akaandaa mikataba, ile mikataba akajisainisha yeye ndo mkurugenzi. Kwa hiyo cha msingi ni wana siwezi kufanya kazi na yake, tuko pamoja, ngoja tumuone yeye anafanyaje, anaishia wapi, alafu mimi niendelee.
Msanii. Mm.
Unaelewa? Ili kocha Lee ajitafuta, nataka niwe kama wasanii wengine, ni kipaji ninacho.
Ah, kadogo sana.
Kwa nataka kuwa pale sasa na mimi nipate hela nielewe wazazi baadaye huko familia, vitu kama hivyo.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo changamoto nilopitia ni hiyo. Kwa hiyo hata utaratibu wa kazi wakati niko nafanya na ule Mark Dennis haukuwa utaratibu wa kazi mzuri.
Mark Dennis. Mm.
Kwa hiyo naamini hata yeye pia nadhani ni ile tu zile ndani ya utafutaji, kujitafuta awe nani na yeye pia apate tu maisha yake atakuwaje namna gani pia.
Mm.
Si kwamba alikuwa anafahamu management ni nini, si kwamba alikuwa akijua huyu Samiri nitamtoa nitampeleka wapi, si kwamba alikuwa na fedha ambayo itatosha yeye kunitoa sehemu moja kwa muziki wangu kunipeleka sehemu nyingine yenye mafanikio zaidi.
Sasa. Sasa. Mm. Sehemu fulani.
Kwa nadhani tulikutana mimi na yeye wote bombumbu, wote watafutaji, hamna anayejua.
Wote wahangaikaji.
Umeelewa? Tunapataje pesa, tunapelekaje muziki wetu, na hata hatuna cha kuanzia tupeleke muziki wetu wapi.
Mm.
Kwa hiyo moment tu ambayo nimekutana nayo kwa wakati huo ilikuwa ni hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndio cha tatizo na chanzo cha kwamba albamu yangu yani sijui ilikuwa albamu ipi na imeendaje endaje.
Ukitoa hiyo una album yoyote mpaka sasa?
This time na album ambazo nimeandaa mwenyewe ninazo, kwa na track nyingi nimefanya, sijaachia bado.
Umeshaachia pia? Okay, kwa hiyo hakuna album mpaka sasa ambayo umeachia. Baada ya ile ulianza kutoa single, right?
Bado sijaachia. Toka pale kwa kana tunatoa tu single, yes.
Mm.
Yeah. Unajua kutoa album ni kuna muda ambao unafika msanii unaona hapa sasa nahitaji kutoa album.
Mm.
Na hakika hii album ambayo naitoa sasa hivi nitauza kwa gharama za maandalizi ya album, videos, nini, audio production, promotion, unaona kwamba hapa mauzo ya hii album au maandalizi yote yatarudi baada ya mauzo ya hii albamu yangu.
Mm.
Au kuna kitu na target ukiacha tu mauzo na nini, labda nataka ni labda najikuza kuwa mwanamuziki fulani, kwa sababu album ni kitu ambacho kinamtengeneza msanii pia kuwa mkubwa zaidi, kitu kama hicho.
Mm.
Internationally pia wanaangalia nataka kufanya collab labda na Davido na nani, na cheki wewe ni mwanamuziki wa aina gani, unaweza kufuatilia katika peji zako umefanya kazi gani, una nini na nini na nini.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo toka hapo sikufanya tena album, kwa hiyo sijaona nahitaji kufanya album au kuachia album. Yeah.
Poa sana ise. Kwa hiyo baada ya single hizo maisha yakaendelea, tukaendelea kupiga mziki.
Yeah.
Wewe na Mark mlishia wapi?
Baada ya kuona vitu haviendi, mimi na yeye nikasema bwana brother, mimi naomba kafight.
Mm. Mm.
Wewe nishakuadimika na wewe bro, tuko pamoja, najua wewe ni mtu ambaye una mpango mzuri tu na mimi wote tunatafuta.
Mm.
Lakini naona tunachokitafuta mimi na wewe tunaweza tukakikosa wote, au ukakipata peke yako au nikakipata peke yangu.
Mm.
Inakuwa sio lengo. Naomba tuachane, fanya kazi mimi na wewe. Ilikuwa ni ngumu sana kuachana na yeye kwenye mikataba, ilikuwa usumbufu mkubwa.
Mm.
Unajua yule mtu ambaye anaona wewe ni impact kwake, ni yale anakutumia anapata kitu, umeelewa?
Potential pale.
Afu from nowhere tu bwana staki anakung'ang'ania. Si utaratibu mzuri, lakini kuna watu sio, unajua pia ni elimu niseme au ni nini, vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo, lakini nashukuru Mungu tulimalizana kwa namna moja ya hasara kwangu au faida kwangu, tukamalizana.
Sasa ilikuwaje? Mkataba ulikuwaje kwenye kuterminate?
Yaani mkataba
Pengine ulilipa ama ulidaiwa vitu fulani uvitimize?
sikudaiwa pesa. Sikudaiwa kulipa, sikudaiwa, but nilidaiwa kulipa kwa sababu kuna mimi nilikuwa na wimbo wangu unajua wa kwanza ukipenda, ni wimbo ambao ulikuwa ukiuza sana kwenye ringtone back Tigo.
Mm.
Unafahamu? Wakati nakutana nao wao wakatambua mimi na wimbo ambao tayari upo ringtone back unafanya vizuri.
Mm.
Kwa alichokifanya yeye ilikuwa ni kumanage ule utaratibu wa mauzo wa ile ringtone back yangu. Kwa tukaingia kule push, ilikuwa yeye as manager, mimi ni msanii.
Mm. Mm.
Wakati wimbo wangu ulishaanza kufanya vizuri way back, yeye hajui, alikuta tu.
Vizuri.
Kitu kibaya zaidi au kizuri, wale ambao nilikutana nao, nilikuwa na mikataba nao kina Rock TZ ambao walikuwa kina Trace.
Mm. Sasa.
Na yeye pia akawa sio akampangaje yeye, akawachia tu kikawaida aondoke na mimi pasipo chochote kile. Kama alilipa gharama basi ni chache sana.
Mm.
Lakini alienda kupiga hela kwenye utaratibu wa kule ringtone back. Then ikawa tuna share mimi na yeye kugawana zile pesa kama as a manager, but hahusiki na ule wimbo kwa chochote. Unafahamu eh? Kwa hiyo changamoto ilikuwa tuachane, lakini bado kuna zile change ambazo zinatoka kule tuendelee kugawana kama kawaida.
Mm.
Nikiangalia kushoto kulia sioni mtu ambaye anaweza kumshirikisha hilo jambo. Na sina say cause nilikuwa bado sitambui. This time around at least nafahamu kwa kufanya vipi, mnafanya hivi, mnaenda hapo, mnataratibu hivi. Lakini way back sikuwa najua hivyo vitu. Fahamu. Basi ilikuwa tu kuachana naye, lazima iwe hivyo. Kwa hiyo tukaachana pale, fresh, nikaenda kusurvive. Survive mwenyewe, nikakutana na brother Sadiki brother, marehemu, anaitwa Sadiki brother. Ndio tukaanza pale na Sadiki brother upya, ndio tukaja na kinyulinyuli sasa. Mimi na Sadiki brother.
Pitishe humo ndani kwenye kinyulinyuli bwana. Tujie.
Eh?
Kwenye kinyulinyuli humo tusikie kwa nyulia.
Ndio.
Ndio waambia pale. Yaani wewe unakaa unaangalia sasa hivi bebe zinalalia wapi?
Kwa nini?
Umeona sasa hii nililia mimi, sasa acha nizifurahishe. Ukaja na kinyulinyuli mzee.
Yeah.
Kabisa sasa bebe zinapenda utoto.
Yeah.
Nasipigia utoto fulani afu naziconvince hivi. Niingie kati. Tupishe kwenye kinyulinyuli kidogo bro, tusikie zile vitu.
Story au tuimbe kidogo.
Tupate kwanza story ya kinyulinyuli.
Kinyulinyuli ni idea fulani ambayo ilikuja nikiwa niko uwanjani. Kuna sehemu moja kwa tunacheza mpira Chamwino, Morogoro, Chamwino.
Hapa Dodoma. Kuna Chamwino tena hapa.
Yes, ndio mambo inaishi Chamwino Morogoro. Kwa hiyo kwa tuko uwanjani tunafanya tu mazoezi, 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 nikaja kupata idea ya kinyulinyuli nikiwa mazoezini, yani uwanjani.
Okay.
Nikasema hii ni idea kali, nikarekodi kwenye simu. Karudi nyumbani nikafungua kompyuta, nilikuwa na desktop yangu moja hivyo, nikaanza kupiga beat pale demo, kupiga beat yangu skeleton pale. Sasa nikaanza kuiandika, kuimaliza. Wakati natoka uwanjani nilikuwa na verse moja na chorus. Siku hiyo tu jioni tu moja fulani nilikuwa nimekaa tu mazoezini, nikaja hiyo idea. Kurudi nyumbani nikapiga ile skeleton beat, nikaandika verse ya no, verse ya pili haikuwepo. Nikapiga tu skeleton beat, nikaimba verse na chorus ya kwanza, nikampigia simu haya wawili. Kafunga data yangu nikampelekea, bwana mimi nina ngoma, ila hii ngoma tukifanya hii ngoma kali sana, unaweza kuifanya ile? Na mimi naweza kuifanya mdogo wangu. Kwa hiyo una uhakika kama huwezi nipeleke town, kana mwambia karekodi da. Hamna, mimi narekodi mdogo wangu tu uwe baridi. Kwa data nikarekodi. Ikawa wimbo. Verse ya pili nilipata pale pale wakati na rekodi tu studio pale pale. Verse ya pili yote niliandika pale pale studio. Kwa idea yake ya kinyulinyuli ni wimbo ambao ulikuja tu nikiwa nimechill tu mazoezini nini, pata tu idea cause mimi nikikaa nikifikiria tu muziki gani niimbe kwa wakati huu na kitu gani kitanitoa hapa nilipo. Cause ni mtu ambaye nimetoka kutemana na watu ambao nilikuwa nao, nibaki kuwa mwenyewe na nihitaji mwenyewe nibaki peke yangu ili ni survive, nione ninachokipata na kukosa. Kwa hiyo nahitaji kufanya kitu kikubwa ambacho kitaniweka sawa kwenye biashara yangu. Umeona? Kwa nikafanya kinyulinyuli pia.
Tukumbushe wimbo wenyewe sasa leo.
Ni bora uwe mchoyo, sikufume kwenye kichochoro, usiniweke kiporo na ukajazua mgogoro, nikupeleke Nyachiro, tukale wote Ngalamo, kama klabu twende San Siro, ila ogopa sana mabaro, ule utamu kunoga, wenye ladha kama baga, wanasema umeniroga na umenifanya ndondocha, mami we ni maji kwenye jangwa, nifungue dibaji unisome usinidengulie, kinyulinyuli o kinyulinyuli, lidalike kidali, wote tupeane burudani, njoo tucheze nyulinyuli, akinyulinyuli, lidalike kidali, tupeane burudani. Yes.
Afu ukaivuta sinyo.
Señorita, ah, kisura, ah, sirukiruke kama ndege, chana jema ndo viko pete, nishibe nikushibe, jifungie ndani kama kobe, wasije wakakunasa, ukavuja kama pakacha, usijitoe sadaka kwa tamaa ya nyama ya bata. Yeah.
Ilienda viral sana pia yani, na ili kurudisha kinyulinyuli kwenye sehemu fulani ambapo watu wakarudi tena kizazi kingine kumjua Samir na wakasema wengi walijua ni saundi mpya town.
Yeah, sana. Yeah. Yeah, kweli. Okay.
Hawakujua kama alikuwepo, afu akawa amepigwa pigwa mateke fulani hivi ya moyo yale ya kiuchila ya pap pap na wadau wa mjini hapa.
Umetulia. Shida tena.
Baada ya pale tukaendelea kupata track nyingine, lakini mziki ukawa una change. Hakuwa na studio sema Producer fulani ndio maalum kwa ajili ya kurekodi ngoma zako, lakini pia wewe mwenyewe unafanya kutengeneza samples na skeleton za beats.
Yes. Yeah, vitu kama hivyo, yeah. Yeah.
Ujuzi umetoka wapi Samiri huo ujue?
Unajua hii ku producer kufanya production ya muziki audio kitu ambacho napendaga tu muda mrefu yani. Toka naanza kuimba nilikuwa na feel kuwa producer pia wa audio. Kwa hiyo nilijifunza tu kwa hasa Tris, kuna vitu nilielekeza kwenye kupiga beats, niliuliza tu vichache. Fanya kiki unaikaje, unapangaje?
Sasa.
Kuna siku nakumbuka nilimuuliza ni siku moja tu. Umeelewa? Then kwa wile pia kuna vitu nilimuuliza, bwana hapo unafanyaje?
Mahewa.
Mahewa record ya. Kwa hiyo nilijifunza tu kwa juu juu pia, na napenda kwa kweli, napenda sana kufanya producer. Kwa pia ni naweza tuseme, yani ni mtu ambaye nikiamua kuwa serious zaidi kabisa, basi naweza nikafanya tu muziki mkubwa sana. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo nimefanya ziko kwenye, kuna EP nilitoa mwaka jana, yes, iko kwenye platform mbalimbali, lakini kuna baadhi ya nyimbo mle nimefanya peke yangu kila kitu. Nimimba mwenyewe, production mwenyewe.
Kama ngoma gani Samir?
Ukisearch mle utakuta kuna ngoma inaitwa Hakuna.
Kama ngoma gani?
Yes. Inaitwa Hakuna.
Hakuna na
Then nyimbo ya pili inaitwa nini? Itoka kidogo. Ziko mbili nimefanya mwenyewe, nyingine ndio nimefanya tracks. Yes. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye ukisikiliza ule wimbo utaona kwamba Samiri kweli akiswitch zaidi anaweza kwa producer tu mzuri tu mkubwa kabisa.
Okay. Hata tukipata verse ya hakuna pia tuisikie, then tutaikumbuka tu huko. Tukisikia verses tunajua hii ngoma fulani.
Kumbuka chorus tu.
Okay, sawa.
Hakuna, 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 hakuna. Hakuna, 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 hakuna. Hakuna, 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 hakuna. Hakuna, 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 hakuna. Ile vingi vyake juu yake hiyo chorus sema siwezi kuimba mbele then nikabaki.
Nimesikia skeleton yake, skeleton ya hakuna. Kwa nini umeamua kujipigia beat kwenye hakuna? Naamini kabisa key ya hakuna ni moja tu. Hiyo
Kwa nini?
kwa ikianza mwanzo mwisho tutatembea na key hiyo hiyo, wala hatuna haja ya kubadili tena key. Ndio sababu umeweza kupita. Lakini nikurudishe nyuma enzi za Madras. Unakumbuka kaswida yote ambayo unapenda kuimba Madras?
Hapana, sikumbuki kwa zaidi. Kaswida ni nyingi, ni nyingi sana. Kaswida ni nyingi, lakini baadaye nikavutiwa na kaswida nyingine ambazo nilikuwa nikizisikia. Kuna kama Insha Allah ya nani anaitwa nani?
Brother Nasr.
Ya Insha Allah ya Maharinzeni, kitu kama hicho au?
Yes.
Ya, kitu kama hivyo.
Brother.
Kwa hiyo ni nyingi ambazo navutiwa nazo, lakini kwa sasa hivi ibaki tu labda melody melody tu nini na nini kitu kingine. Maybe nikitulia hivi, nikipekua pekua naweza nikasema okay, najua hii na hii.
Ngoma kama hakuna umeipiga mahadhi fulani hivi ya kule ndani. Nasikiliza sana mimi, ndio maana nataka nikusubiri unipe hiyo verse, lakini uko umeruka kwamba vitu havipo tena.
Hiyo hakuna bana, daki kweli na melody fulani tamu sana. Utaisikia, utakutana nayo.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa tukisema ni watu gani ambao Samir kwake yeye ni watu maybe kama watano hivi ambao hawezi akawasahau kwenye game ya muziki kwamba hao ni watu wa kuanguka na kuinuka naye.
Mimi ni wa kwanza kabisa kwenye sura ya muziki. Kwanza watu wangu wa kitaa. Watu wangu wa kitaa wali appreciate kipaji changu, ni watu ambao walikuwa wakinitia nguvu sana. Yes, watu wangu wa mtaani, watu ambao naishi nao walinitia nguvu sana na waliniaminisha kipaji changu kuwa naweza kuimba. Baada ya hapo mtu wa pili ni Dizzy Mchizi ambaye alinirekodia nyimbo nyingi sana.
Mwamba yule. Ngoma zote zile mbovu anakwambia mwanangu unajua. Njoo tukae.
Unaelewa? Kwa hiyo mtu ambaye alinitoa kwenye Dizzy Mchizi atakuwepo yupo nadhani.
Yuko wapi Dizi kwanza?
Yupo Moro kitu kama hicho. Yes. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye aliniaminisha kwenye kurekodi kwamba alinipa ujasiri wa kuweza kuvaa headphone, kurekodi nini, kunifundisha maujanja kurekodi nini, kwa nikaanza kuwa niko comfortable nikikutana na mic yoyote ile kwenye kurekodi.
Yeah, of course. Wewe unaona fresh it.
Naona tu simple, ni kama hii ni kama ya Dizzy.
It's good.
Unajua kwamba nikiona tu mic yoyote nasema hii ni kama ya Dizzy Mchizi.
Kama ya Dizi.
Kwa hiyo mimi nakamua tu vile vile. Umeelewa? Na mtu ambaye alinirekodia nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo katika miongoni mwa watu ambao safari yangu ya muziki siwezi kuwasahau ni watu wa kitaa ambao walisikiza nyimbo zangu wakaniambia najua.
Yes. Sawa.
Umeelewa? Wa pili Ni Dizi Mchizi.
Okay. Dizi mchizi ambaye muongezee sifa yake, ambaye hajawahi kumkatalia mtu kwamba hujui kuimba.
Unaelewa? Watatu. Yani ni mimi tu, lakini sio mtu mwingine, ni mimi, hapana. Of course ni producer mzuri, unajua.
Dizi hajawahi kukataa.
Kwa nini?
Hajawahi kukataa mtu.
Hamna.
Dizi anaweza kukataa kukurekodia, lakini hawezi akakwambia kwamba bwana wewe huwezi kuimba. Hajawahi fanya hivyo.
Basi nafikiri ni katika kumweka mtu sawa. Unajua hata wewe ukiwa umekuja na kitu chako unasema bwana, ukiamini kabisa kwamba mimi nimefanya vizuri, then mtu akwambia bwana hujui, anakukata hujui.
Wewe si mtu wa tatu nani? Mtu wa tatu pale ambaye unaona ni msaada wa kufa na kuanguka.
Mtu wa tatu katika muziki wangu anaitwa Shedi Matesa. Shedi Matesa ni mtu wa tatu katika muziki wangu, ni mtu ambaye alinitoa mtaani akanipeleka studio kwa Tris, ambapo ndo nilifanya wimbo unaitwa Ukipenda.
Sawa. Kwa hiyo mtu wa tatu.
Yeah. Mtu wa tatu.
Mtu wa nne?
Mtu wa nne katika muziki wangu ni Tris. Mtu wa tano katika muziki wangu anaitwa Sadiki Brother, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Big brother, RIP brother.
Yeah.
Ametisha sana. Poa sana Samir. Maisha yakaendelea, tukafanya track nyingi, vitu vingi vikafanyika.
Yeah. Yeah.
Unadhani nini hasa ambacho watu wakifahamu kuhusu Samir? Even tunajua tu muziki wa Samir au tunajua zile story ambazo ziko mtaani, lakini hasa Samir mwenyewe hatujui kwamba huyu Samir yuko na issue gani ambayo anaweza kufanya mpaka.
Watu ambao hawajui Samir, mimi muziki ndio biashara yangu kubwa ambayo nategemea. Kwa niseme tu changamoto ambayo napitia kwa sasa hivi kwenye vipi kuhusu Samir ni watu hawajui kama nimekwama kwenye sehemu ndogo tu ya kupush muziki wangu na biashara yangu kwa kubwa zaidi.
Unakwama wapi wewe?
Umeelewa?
Wakati tunasikia kila siku ukitoa ngoma matombo. Twende tukafanye kwanza mambo yetu. Alafu sasa hivi unasema umekwama mzee.
Yaani kwa this time around nimekwama kwenye upande wa tuseme kwenye videos na promotion. Ndio kitu, kwa sababu mimi audio huwa na record tu free, producers wengi wananiamini TZ.
Mkali wa Morogoro.
Wanaamini kipaji changu na huaga wananisupport kina mafeeling, nafanya kazi nakuta for free cause anaamini kipaji changu na anajua kitu ambacho atafanya mimi kinakuwa kikubwa.
Okay.
Kina Mocco Genius kama hivyo, kina Wile Maewa, unaelewa? Producers wengi kina Maneke, kina Bob Maneke, unafahamu? Kwa hiyo producers wengi wanafeel muziki wangu, na kwenye swala la audio kwangu huaga ni kitu ambacho siongei mara mbili. Unaelewa? Unaelewa? Lakini sasa nimekuwa kwenye video production na promotion, basi ndio kitu ambacho watu hawajui kuhusu Samir.
Management hawezi.
Ya sina management, niko mwenyewe kama nilivyo. Ya sina mtu ambaye anafanya naye kazi.
Wanasema Samir unatuna sana, mabega juu mwanangu, kinoma noma, yani zinasababisha wewe unaweza kukosa zile ma endorsement, unakosa za managers, unakosa vitu vya kama hivyo.
Hamna, hapana, I see. Yani kwa mimi nilivyo sasa, sasa basi mimi kwa mimi nilivyo sasa, labda ni unajua sisi wasanii kila mtu anakuongelea kwenye engo yake, unafahamu?
Okay.
Kwanza mimi hapa kuonekana ni issue sana. Kwa hiyo sasa ukisema nimevimba, nimevimba wapi? Mimi kuniona ni kazi.
Ndio hivyo. Asema kama Mark.
Labda tu kwa course sionekani ndio mtu kusema Samir labda nimefanya kujisikia. Kwanza mimi sionekani ujue. Naweza kuwa niko Moro hapa lakini usijue kama niko Morogoro. Unajua? Mimi naweza kukaa Moro hapa miezi miwili au mwezi. Lakini ukauliza hata mtaani kwangu ukija, Samir ataambia sijajua kama yupo kwa safiri. Lakini mimi nipo. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo ni sehemu tu aina ya watu labda wakikuongelea ni sehemu yao, lakini mimi ukija kabisa uhalisia wangu huwa niko sawa na watu wengi karibuni.
Okay.
Yaani niko sawa na kila mtu, yani napenda kucheka na kila mtu, napenda kuishi vizuri. Kwanza mimi sipendi sana kuwa na matatizo na watu. Yaani ni mtu fulani ambaye kila mara ukinizingatia utakuta mimi nacheka. Muda wote mimi napenda kufurahi tu.
Sawa.
Yes, kwa hiyo kitu ambacho nimekosa ndo nikisema kitu gani ambacho watu hawajui kuhusu Samir kwa sasa hivi. Mimi nafikiri hawajui tu hilo.
Wanamchukulia hivyo Samir, sio?
Yeah.
Poa sana. Instagram na kwenye mitandao yako ya kijamii nani vile unatumia?
Instagram natumia Samir_kinyulinyuli. Sawa, YouTube na channel mpya nimefungua inatumia Samir Kinyulinyuli hivyo hivyo. Kuna wimbo wangu mpya nimeupload video kama ni 1 month ago tuseme. Nimeupload unaitwa Nawe tu, kitu kama hivyo. Kwa hiyo mitandao ya kijamii yote ukisearch Samir napatikana kwa jina hilo tu, Samir Kinyulinyuli.
Poa sana.
Yeah.
Hii ni Bongo Project. Endelea kufuatia vipindi vyetu kupitia YouTube channel yetu ya Bongo Project. Lakini pia unaweza kupata kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, jina ni moja tu, ni bongo underscore kisha project, alafu tuambie kile ulichonacho juu ya kipindi hiki. Lakini pia unaweza kupendekeza msanii gani ambaye ungeweza Ama unapenda kumuona akitua kwenye meza ya Bongo Project. Mimi ni Bavuga JR. Instagram ingia andika bavuga_JR. Hapa ni GM Hotel Morogoro. Unaweza pia ukaja kwa ajili ya huduma tofauti tofauti, ikiwa ni moja ya mapumziko, lakini chakula kinapatikana hapa, huduma ya malazi kwa maana sehemu ya kupumzika ama kulala pia vinapatikana hapa vyote. Kama una ukumbi na vitu vyako vingine, kama unataka kupiga story na watu fulani, pia wana eneo maalum kwa ajili ya huduma hizo zote na gharama zao ni nafuu sana, wanapatikana hapa Moro mjini, sio? Karibu sana Samir.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa tuzo, sio? Tunataka tufahamu hasa kwenye muziki una tuzo ngapi za ndani ya nchi lakini pia hata nje ya nchi mpaka sasa hivi toka umeanza kufanya muziki wa Bongo Flava?
Kwa tuzo kwa kweli sina tuzo yoyote. Yeah. Mimi na tuzo tu kutoka mtaani kwa mashabiki kama hivyo.
Na ndo kimbio lenu hilo.
Ndio tuzo zangu zinatoka huko tu.
Yaani hiyo msipofanya vizuri huko mnakimbia sasa mashabiki washanipa tuzo.
Yeah, kwa hiyo yani sina zile tuzo ambazo maybe sijawekwa kwenye category yoyote.
Inabidi
Sidhani kama, nadhani mwanamuziki kuingia kwenye tuzo ni mpaka system yenyewe ya tuzo ikuingize kwenye category, si ndivyo?
Azizi, wewe ndo unaomba kushiriki.
Si ndivyo? Au mimi ndio naomba kushiriki?
Wewe unaomba kushiriki, kuna ambazo wewe unaomba kushiriki, kuna ambazo wao na kuweka moja kwa moja, yes.
Wanatakiwa watushirikishe. Yes, kwa hiyo sitaki kushiriki wala sijawahi kushirikishwa, kwa hiyo
Na wala hufuatilii hizo no.
mimi naona sifuatiliagi sana, sifuatilii kozi. Yaani sifuatilii, lakini naamini wangeshirikisha kwenye kategori zozote za tuzo kwenye swala la muziki, unajua mwandishi bora labda mwimbaji bora, si mtu ambaye nastahili. Kwa nilishastahili muda mrefu sana sana.
Unaamini wewe ni mwandishi bora kweli kwenye muziki kibongo bongo?
Yaani ukisikiza muziki wangu unakuta ni muziki ambao natumia, yaani natumia akili na mashairi yenye kufikirika na yenye kutengeneza jamii katika maadili mazuri na yenye kufurahisha jamii pia. Kwa hiyo napaswa nastahili sana. Ukitaka ujue, sikiza muziki wangu. Yaani sikiza tu nyimbo zangu ndio utaona yeah. Sasa unajua Bongo imekuwa ni nchi fulani ambayo yaani kila mtu na mpango wake, yani watu wakianzisha jambo lao wanadili wenyewe tu. Unajua Tanzania imekuwa nchi fulani hivi katika swala la at least sasa hivi, ndio sasa hivi at least sasa hivi nawashukuru marais ambao wameingia wanatushika mkono na wanaanza kutupeleka kwenye utaratibu mzuri sasa. Lakini hapo nyuma unajua Bongo muziki ulikuwa una mtu anajiuya anaimba kule, yule anaimba kule. Mtakutana siku yoyote, unajua ile mpango wote wa muziki, basi kuna watu fulani wakiwa na mpango wao wa muziki, watachagua watu wao, watafanya nao hivi na hivi, wamemaliza. Yaani ilikuwa sio utaratibu mzuri.
Hivyo.
Lakini sasa hivi at least tunaenda sawa, tunaweza kukaa sehemu nzuri ambayo wasanii sisi tunaweza kukaa, tunasema kwenda kusema jambo, tunasema ya kwenda kulalamika na tukasaidiwa, tunakopeshwa, tunafanyaje, ingawa bado sijapata mkopo.
Okay.
Kwa lakini na tegemea na pambana nipate mkopo na mimi pia ili survive.
Ah, Samir, mbona kwa Makti kule fomu yako ipo kule kwa Makti?
Basi nitaifuata nione. Yaani kama naweza kukopeshwa nikopeshwe. Sijajua kama tunakopeshwa wasanii wote au baadhi ya wasanii.
Sasa wasanii, just wewe wasanii ambao wanakopesha.
Basi tena kupata mkopo wangu jali wa inshallah. Nataka kuomba maana nahitaji pia.
Uzuri. Okay.
Yes.
Jambo la heri, na ukiwa unafanya hilo swala sababu utakuja mjini, basi fanya mimi nikusindikize pia.
Yeah. Basi itakuwa vizuri. Kama kuna taratibu zozote ambazo unahisi nikipita tutapata kwa harakati sawa, itakuwa vizuri pia kama wewe upo pale.
Poa sana, lakini tunafahamu kuhusu tuzo za Tanzania ambazo zinatolewa kwenye muziki wetu.
Yeah.
Unafahamu hizo tuzo, sio? Na kunakuwa kumetolewa mara nyingi sana, zilianzishwa then zikafa, baada ya muda tena zikarudishwa.
Nafahamu. Yes. Yeah.
Sasa hivi pia serikali na mkono wake mkubwa sana mle ndani, tuseme mrefu, kwamba imeingia kuweka mizizi yake, sio?
Yeah.
Wewe hapo kama ulipo sasa hivi, kuna vitu ambavyo umeshaviona kwenye tuzo haviko sawa na kuna vitu ambavyo unaona kwenye tuzo ni sawa. Ukiwa bado ni msanii ambaye unaendelea kufanya kazi za sanaa na unategemea pia wadogo zako wengine wanafanya ama kaka zako ambao walikuwepo mpaka sasa bado wapo wanafanya, lakini unapenda ama ungetamani kuona zile tuzo zimeboreshwa.
Yeah.
Unadhani nini hasa kiwekwe kwenye zile tuzo ili kusudi ziweze kudeserve hiyo sehemu ambayo itapunguza ulalamishi kwa washiriki?
Mimi naona cha kikubwa cha msingi cha kwanza kwa upande wa wasanii sisi, nadhani waandaji wa tuzo wangekuwa wapatie taarifa wasanii kwa kuna taratibu fulani wa tuzo zinaandaliwa, kila msanii awe amefahamu.
Okay.
Yes, kama ni kushiriki msanii basi ataona okay, naenda kushiriki. Yaani vitu viwe wazi zaidi. Hata juzi hapa niona Chino pia alikuwa akiongelea hilo swala, ni kwamba taarifa hakujua, hakuwa anajua kama kuna tuzo zinafanyaje, zinaandaliwa, watu wanawania. Umeelewa? Kwa hiyo Nafikiri taratibu ziandaliwe tu kwenye sekta hiyo pia.
Okay.
Yaani kwenye kile ambacho wanahisi ni namna nzuri ya kumweka msanii sawa kufahamu kuhusu tuzo au kushiriki kwa urahisi zaidi.
Mm. Mm.
Maana wanaweka hizo tuzo kwa ajili yetu sisi wasanii.
Yes.
Nadhani wametuweka tu kitu ni taratibu nzuri za kutujenga, kutukuza, kutuongeza, kuongeza chachu na watu kufanya kazi vizuri zaidi kwa ukubwa, umenielewa?
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo wapambanie hilo swala likae vizuri zaidi.
Okay.
Yeah. Sababu hata mimi pia natamani kushiriki hizo tuzo, lakini sasa naona kama ni kitu ambacho sijashirikishwa labda kinamna fulani, kinamna moja ama nyingine.
Mm.
Unaelewa? Lakini nikiona kabisa hii ni yetu sasa sote, basi natamani kushiriki pia kwa sababu naamini naweza nikashinda katika kategori fulani.
Mm.
Umeelewa? Vitu kama hivyo.
Safi. Sasa hivi uko na project zipi, Samir?
Sasa hivi nimeandaa project nyingi na nyimbo kali nyingi za kisasa za leo.
Mm. Mm. Mm.
Nimeandaa kurekodi tayari. Na niko mbioni kuona nitatoa vipi, nitatoaje, nyingine nitashuti vipi.
Mm.
Kwa hiyo niko mimi mwenyewe na kwa sasa sina mtaji wa kufanya kupush muziki wangu ipasavyo inavyotakiwa.
Tuna biashara ya mchele, mashamba ya mpunga analipa sana mzee.
Unajua biashara kama unavyofahamu, kuna siku inakuinua, kuna siku unaanguka.
Una mpango. Ah.
Unafahamu business ni business tu.
Mm.
Kuna muda anakupa faida kwa kiasi fulani, na mwingine anakunyima faida kwa kiasi fulani.
Mm.
Unaelewa? Lakini je, kwenye swala la muziki, mimi hazina yangu ni kipaji ambacho tayari ninacho.
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo wawekezaji katika muziki wapo. Ingekuwa hakuna ningesema sasa nitafanyaje, nifanyaje, niuze nini, nikope wapi, nifanyaje?
Mm.
Unifahamu?
Mm.
But kipaji nilicho nacho mimi naamini hakitaji lazima niwe na kipaji changu nilicho nacho na tena nitafute pesa sehemu yoyote nipate ili kwa ajili ya muziki wangu.
Okay.
But mimi naamini kuna watu ambao wanaona Samiri uwezo wangu.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Ambao wanaweza ka invest kwenye muziki wangu na ikawa biashara kubwa na faida yangu pia ikapatikana.
Okay.
Yes.
Poa sana aisee. Vingi tumepiga story kuhusu muziki wangu na wako, na kwa maana nikisema wangu na wako, wangu mimi nawawakilisha wale wasanii wengine ambao hawako mbele yako hapa, kuzungumzia sanaa ya Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kumekuwa na vitu vingi sana. Mfano wakati wewe unafanya hiyo ukipenda, walikuwepo wakina Samiri wengi, pesa nyingi sana zilipigwa ama zilipotea, hazikuja kwako, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ushawahi kudhulumiwa na promoters?
Promoters ilikuwa ni tabia yao. Unafahamu kuna unajua kicha mimi Samiri wasanii wengi washadhulumiwa na promoters.
Mm.
Unafahamu kuna zile promoter bwana, andaa show njoo tupige show. Bwana mtonyo wangu uko wapi bwana? Labda nakutumia kiasi fulani kidogo. Au ukifika tu tunakupa hela yako. Ukifika pale kwenye show promoter anaanza kuset.
Mm.
Sasa tulia, unajua usiwe na wasiwasi kabisa, tulia. Unataka nini upatiwe?
Kwanza ni kunywa bia hizi kwanza.
Hela yako tu ipo. Haina shida, tumia hicho unafanya nini unajua zile.
Alafu kuna mademu wanakuzimia kinyama mwanangu.
Anakuset. Ehe. Baada ya hapo shehe, ukishapiga show umemaliza.
Mm.
Yule jamaa una naye tena. Hapo ndo ushadhulumiwa.
Yeah, okay.
Na kuna show pia nilienda kufanya, tukasema tufanye asilimia na jamaa. Tukapiga show, mimi nilikuwa peke yangu nienda mwenyewe tu.
Mm.
Lakini nikasema tunaaminiana, hao ni watu tu, watafutaji kama mimi mfanya biashara.
Mm.
Kwamba sasa sometimes imani yako au roho yako safi wewe si sawa na mtu mwingine.
Mm.
Nipiga show tukajaza watu kibao mzee. Baadaye nilitoa hiyo pesa ise. Niliumia sana.
Ukaa chini unataka kulia.
Niliumia sana yani. Nililia kabisa, sio kulia, nililia sana.
Ulia sana.
Nikasema da, sasa inakuwaje hii? Kumbe sometimes pia huruma zetu na namna gani ambavyo unaweza kufanya jambo kwa mtu inakuwa pia maumivu tu unajipatia.
Mm.
Lakini nikasema ni aina tu ya mtu. Kuna watu wako sahihi tu ukiacha yeye, maana unajua sio watu wote ni wabaya.
Mm.
Watu wazuri bado wapo pia.
Sawa sawa.
Yes, kwa changamoto tunazokutana nazo kwa promoters ni hizo. Kwa sasa hivi promoters ananiambia siko na show, si na hivi atia hela hapa tufanye show.
Mm.
Hela yangu shilingi ngapi? Kiasi fulani advance unatoa au unatoa advance au unakutumia kiasi fulani.
Mm.
Ukifika kabla ya show, basi nikifika kabla ya PA, kabla chochote, ni pesa yangu na tunaingia katika show.
Mm.
Bila hivyo hamna show. Kwa sababu wanatuibia sana ma promoters.
Okay. Noma sana. Poa sana. Pamoja na hayo pia una kumbukumbu ya tukio gani baya kwenye muziki ambalo liliwahi kukutokea?
Tukibaki kwenye muziki wangu mimi nilishindana mashindano ya kipaji ya uimbaji muda mrefu wakati naanza muziki kabla sijatoa wimbo wangu wa kwanza.
Mm.
Ile category ilikuwa mshindi wa kuimba anapewa baiskeli mpya, mshindi wa kucheza dance anapewa simu ya dole.
Eh.
Mimi nikapambana nikashinda, nikawa mshindi wa kwanza wa kuimba. Cha ajabu matokeo yakabadilishwa, mimi mshindi wa kwanza wa kuimba nitachukua simu dole nikapewa, na mshindi wa kudansi apewe baiskeli.
Mm. Mm.
Kitu ambacho kiliniuma wakati nyumbani nimetoka nilishahidi baba nitakuletea baiskeli, tena kushinda leo. Na kweli nimeshinda mshindi wa kwanza, nikabadilishiwa zawadi. Kwa nafikiri ilikuwa tu ni michongo fans, unajua mjini hapa. Ilikuwa kujuana, leo tunamjua huyu, hatumjui na tukaa.
Mm. Hatukujui.
Na tukio gani jingine zuri ambalo huwezi ukalisahau pia?
Tukio zuri ambalo siwezi kusahau ni kwanza kusikia wimbo wangu ukichezwa kwa media. Yes, kitu cha kwanza natoa muziki wangu sasa wa first time ile ukipenda. Naisikia kwa masikio yangu ikipigwa RFA radio, ikipigwa Kiss FM, ikipigwa Clouds FM, ikipigwa TBC FM, ikipigwa hapo naisikia kwa masikio yangu Samir. Vijana nazungumzia hizi new brand kutoka kwa Samir, wapi unajua vitu kama hivyo. Yaani naongea kuhusu mimi alafu nyimbo yangu inapigwa na watu wana appreciate. Ni kitu ambacho kilinifanya nikasema yes, sasa nafikia pale ambapo nataka kufika.
Okay, ukitoa muziki, ni biashara gani nyingine ambayo sasa hivi unafanya ili kupush maisha?
Mimi napush maisha kwenye hapana, ndoa sina uwezo huo na si ndoto zangu kuwa na wanawake wengi.
Sababu umesema wanawake wawili wewe. Vipi familia?
Si ndoto zangu. Yaani mimi niko poa tu na majukumu yangu mengine. Yes, lakini mimi napenda,
Si ndoto yako kuwa na mke ama wake au vipi yani?
yaani ndoto yangu sio kuwa na wake.
Ah, okay. Sasa
And then pia mimi ni mtu fulani ambaye napenda kuzungumzia sana muziki wangu. Kwa sababu mashabiki au wa Tanzania au dunia yamenijua kwa kuwa naimba tu. Hajanijua kwamba Samir ni mtu fulani ana mahusiano haya na haya na haya. Hawajajua Samir ni mtu fulani ana wazazi au hana.
Na hiyo tunajua ukitendwa ndo unaandika mingoma mikali.
Hawajajua, amjui zaidi mimi mpaka niseme.
Ah, sasa tunajua sasa mimi nilikuwa nakuambia hapa wewe mbona hivi?
Hiyo mimi nasema mimi nizungumzie tu muziki wangu kwa ufasaha, kwa namna, kwa upana mrefu kuhusu muziki sana kuliko majukumu ya kifamilia.
Eh? Unajua kuna mchizi sasa hivi amekaa sehemu anasema hebu mke wa Samiri ampige tukio Samiri kusudi aandike goma moja hapa liende tumuone Samiri yule anarudi.
Hapana, unajua muziki inakujaga tu bana.
Ndio.
Inakujaga.
Lakini pia uliwezaje kwa time ile uliwezaje kufika mziki, kufikisha sehemu mziki bila kutumia social media? Yaani hizi digital platform zilikuwepo lakini kwetu sisi zilikuwa hazifanyi kazi hivyo.
Kama sasa.
Lakini watu mziki ulikuwa unafika sehemu hata ukipita tu ukisemwa yule ni Samir au yule ni fulani, yani shangwe na heshima anayopewa sio wasanii wa sasa wanavyoheshimiwa.
Mimi niseme kwa kipindi kile ambacho naanza muziki au wakati ambao natoa wimbo wangu ukipenda, ilikuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo imesimamia kwenye ukweli kwenye upande wa sanaa. Umeelewa? Kwamba ni msanii, unaimba vizuri, unaandika vizuri, unapata nafasi. Kwa hiyo ule wakati ulikuwa ni wakati wa kipaji chako sahihi. Yaani kama hauna kipaji kwa wakati ule, hauna uwezo wa kuandika kweli, mashairi makali. Umeelewa? Hauna uwezo kweli kutengeneza melody kali, hauwezi kupata nafasi. Kwa hiyo watu walikuwa wapo kwenye ukweli. Umeelewa? Kwa kipindi kile ilikuwa ili upate nafasi, ili utoboe, ilikuwa lazima uwe mwanamuziki ambaye unatengeneza kweli, unaandika na kweli unatengeneza melody na kweli una vocal na sound kweli. Huu ni muziki, ni test kabisa bongo flavor, watu wanakupa nafasi.
Okay.
Kwa cha kwanza kilikuwa ni hicho, upate nafasi ilikuwa ni kwa ajili hiyo. Yes.
Una mpango wa kufanya mapiano kwenye hizi project zako ambazo zinakuja sasa hivi?
Mapiano nitafanya kwa sababu mimi mwanamuziki na nastahili kuimba kila aina ya muziki the way mashabiki wanahitaji aina ya huu muziki kwa kuburudisha tu. Unasio kila muziki tu kwa ajili ya kuelimisha kufanyaje, no. Watu wanataka wapate tu muziki, wapate taste nzuri, wa enjoy. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kufanya, na kama una muziki nitafanya, kwa sababu mapiano ni muziki pia, ila tu inategemea ndani niimbe tu kitu kizuri, ni sio lazima nitukane, sio lazima nini. Yeah, ndio vitu kama hivyo mimi napenda kufanya hivyo.
Kwamba mziki sio lazima uelimishe tu.
Sio lazima uelimishe tu.
Na ukisema hivyo mimi nakukubalia Samir kwa sababu sijawahi kusikia ngoma yako yoyote nje na mapenzi.
Yeah. Yes.
Labda kama ipo niambie leo. Ngoma yako ambayo haihusiani na mapenzi.
Niliandika tu lakini sikutoaga. Niliandika lakini sikutoaga kwa sababu mapenzi bwana ndio yame
Wewe ndo umejiweka huko. Yaani Samir ukimzungumzia unazungumzia mapenzi.
na wasanii wengi wote tuseme.
Ah, mimi naongea na Samir.
Okay, Samir sawa, yeah.
Tuachane na wasanii wengine. Mimi naongea na Samir.
Yeah, mimi nyimbo zangu nyingi za mapenzi na yes, na uzuri pia naimba vizuri na dadavua na nafanya msikilizaji pia ana enjoy.
Okay. Nikiongea na Samir naongelea mapenzi, sio? Na anapenda
Ukisikiza ngoma zangu Samir za mapenzi unaona za mapenzi, lakini sio mapenzi yale ya kawaida ya juu juu, unakuta mapenzi kabisa inside kwamba jamaa amegusa kule sehemu ambayo
Okay. Mapenzi ya juujuu yanakuaje Samir? Mapenzi ya juujuu yako vipi?
nazungumzia namna ambavyo na dadavua labda.
Unamaanisha nini?
Na kingine pia najua mapenzi pia ni kitu kizuri pia ambacho ninacho kingine.
Na unakipenda pia.
Sasa kama kitu nakiweza utakosea.
Unakipenda. No, kuna kuweza na kupenda. Na unakipenda pia.
Yaani najua mapenzi kuyaimba.
Na una Mbona toka kokote bro?
Yeah, ndio vitu kama hivyo.
Poa sana. Sasa time yetu inatukata mkono kinoma. Kumbuka hii ni Bongo Project na hapa ni GM Hoteli Morogoro mjini. Unaweza ukafika hapa kwa huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na chakula, malazi pamoja na sehemu ya kupumzika ama mikutano. Kama una miadi na mtu na mnataka kuzungumza, kuna sehemu safi kwa ajili ya huduma hizo na gharama zao ni bei nafuu kabisa. Kwa hiyo unaweza ukafika hapa ama ukacheck kwenye mitandao ya kijamii pia ni GM Hoteli, na unaweza ukafanya kubook huko alafu mambo mengine yakaendelea. Lakini usisahau kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Project. Vile vile njoo kwenye mitandao ya kijamii ni bongo_project, halafu pia kunipata mimi binafsi ni andika tu Instagram bavuga_jr. Unaweza ukashare na sisi chochote kile, lakini usisahau kuingia kwenye website yetu ambayo ni www.bongoproject.org, alafu utaweza kupata story nyingi kutoka kwa wasanii na muziki wa hapa nyumbani Tanzania. Katika kumalizia, dakika zimebaki chache sana brother.
Yeah.
Umekuwa ni mkubwa sana kwenye game kiasi kwamba umepitia vitu vingi na unaweza ukawaambia pia wadogo zako ambao walicheck kama icon ya muziki kwa kipindi fulani, lakini pia bado wanakufuatilia. Unajua uzuri wa kujua ni kwamba watu wanaweza kaendelea kujifunza kupitia wewe muda wote, uwe uko kwenye peak, uwe umetoka, watu wataendelea kujifunza kupitia legacy yako ambayo umeiacha. Una kipi cha kuambia wadogo zako kuhusiana na game hii ya muziki hususan huu wa Bongo Flava?
Kikubwa zaidi ni kwamba kutokata tamaa kwenye kile ambacho unafanya na kile ambacho unategemea ndoto yako kuwa. Kwa hiyo usikate tamaa kwenye kile ambacho unafanya, utafikia tu ambapo unahitaji kuwa. Juhudi, kujituma, kutokata tamaa pia na uvumilivu. Lakini pia hakikisha kwamba unaandika nyimbo. Kama ni mwanamuziki basi tengeneza nyimbo ambazo unahisi kabisa zinaingia kwenye ushindani wa nyimbo ambazo unazisikia ambazo zinafanya vizuri. Unajua wasanii tuko wengi na wasanii wako wengi, ni kila siku wanazaliwa. Ili kuendelea kubaki pale ni kuendana na soko linavyohitaji, kuandika kitu ambacho kitafanana na nyimbo ambazo zinafanya vizuri wakati huo. Hiko ndio kitu pekee ambacho kitakufanya ushinde. Wawezeshaji bado wapo na wanahitaji watu pia. Yes.
Okay, Samir, umekuwepo kwa muda huo vipi? Una watu ambao umeshawanyanyua kimuziki ambao unawaamini, yani unawaleta waonekane kwenye taswira ya muziki wa Bongo Flava?
Najitahidi pia sana na nimekuwa mtu fulani ambaye nimekuwa msanii ambaye najitoa sana kwa wasanii ambao wanaanza. Yes, nafanya nao wimbo na kuwajaribu kuwashauri kimawazo watatokaje walipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mshiriki mkubwa na mzuri wa wasanii ambao wanaanza pia, kwa nawashika mkono na wasupport pia.
Okay. Safi.
Yeah.
Ishu katika kumalizia nataka nifahamu tu ngoma zako tano unazozikubali kwa sasa.
Mimi nakubali, napenda muziki wangu wote, kwa sababu muziki wangu wote ni mzuri, lakini kama shabiki ambao wanaweza kapenda nyimbo yangu moja ikamvutia zaidi kuliko nyingine, ndivyo mimi pia ni binadamu naweza nikapenda nyimbo yangu fulani kuzidi nyimbo nyingine. Napenda wimbo wangu unaitwa Ukipenda.
Sio lazima ziwe zako. Sio lazima ziwe zako.
Yes.
Yaani kwa sasa ngoma zipi tano unazozikubali?
Yeah, okay.
Just mention tu.
Sasa hivi
Yaani ngoma fulani, ngoma fulani, ngoma fulani, just it.
nyimbo yangu ambayo naikubali kwa sasa inaitwa Nawe Tu.
Ya nani?
Samir ni fan wa music. Kwa sababu mwenyewe pia najikubali.
Okay, ya kwanza, ya pili.
Nyimbo ya pili, nyimbo ya pili bana
Usione noma, wewe ongea, sio za kugoogle bro.
naikubali da ile dada si ni da ya nani ya Nandi.
I know. Dada ya Nandi, da inaitwa da, ile ilikuwa na Akiba, so okay, au da remix hiyo na okay, yeah, nyingine
Inaitwa dada, inaitwa da, yes. Yeah. Yeah, kitu kama hicho. Yeah, nyimbo yangu ya tatu naikubali nyimbo ya Alikiba inaitwa Utu.
inaitwaje? Utu, okay, ya nne.
Nyimbo yangu ya nne inaitwa na nyimbo ya Vanilla mpya, ila kingine kidogo limenitoka.
Sawa, ya tano.
Umeelewa? Alafu nyimbo yangu ya tano ambayo naikubali. Nyimbo yangu ya tano ambayo naikubali.
Ya tano.
Ya tano ya Mbosso. Ile amepotea amefanyaje sijui.
Anatafutwa ile.
Anatafutwa ya.
Okay. Na kumalizia na hichi kitu. Mimi nataka nikuachie meza hii, utajua namna ya kuwafungia, lakini mashabiki wengi sana wameomba umalize kipindi kwa ngoma yako ya sawa.
Sawa, okay.
Sawa, utawaambia. Lakini ambacho kiko hapa hivi. Hii ni segment ya mwisho ambayo inaitwa Mdondoshe.
Hapa tunakuachia nafasi wewe msanii. Ungependekeza ni msanii gani mwingine wa Bongo Flava aweze kutoa kwenye meza ya Bongo Project kwa kipindi kinachofuata?
Aje Vanilla.
Vanilla tutamfuata. Tunataka hizo enzi za
Hapo kidogo nyuma tu huko tuanza, okay.
yes.
Hapo sasa hapo.
Hey.
Hapo sasa bana. Wasanii wako wengi sasa.
Yaani tunachotaka ukishampendekeza huyo mtu utupe story yake ndogo tu, kwa nini unataka yeye ndio ashuke kwenye meza hii ya Bongo Project.
Mimi bana Mtu maana story nayo ya kumhadithia kidogo, maybe Alikiba.
Okay. Kwa nini Alikiba?
Kwa sababu Alikiba wakati mimi naanza muziki ni kama role model wangu, ni mtu ambaye nilikuwa nikimfuatilia. Kwa time muziki yangu mimi nilianza, wakati naanza muziki nilikuwa na wish kuwa mwimbaji mzuri, mwimbaji bora kama yeye yani.
Okay.
Yes, kwa nikija nyuma hapo naona kwa sasa hivi afuate tu yeye Alikiba.
Mwambie kwenye kamera hii kwamba bana Ali, Bongo Project inakuhitaji. Hii kamera ni yako bana.
Yo yo bro, Ali K for real, Alikiba King, au sio? Eh bana, Bongo Project inakuhitaji kwa kama vipi nini? Meet nao jamaa nini? Piga na interview bro, wewe ndo role model wangu, muziki wangu toka naanza nini. Kwa hiyo nimependekeza uwepo kwenye hii Bongo Project interviews.
Shukrani sana mtazamaji wa Bongo Project. Mimi ni Bavuga JR. Siku ya leo nikivuma kutoka GM Hotel hapa mjini Morogoro. Hapo unaweza kupata huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja huduma ya malazi, chakula, pamoja na sehemu ya kupiga story kwa maana ya mikutano. Unaweza kuwasiliana nao, lakini pia utaingia kwenye digital platform zao kwa jina la GM Hotel Morogoro, halafu mtaweza kubook na kupata huduma kutoka kwao. Huduma zao ni nzuri na kwa gharama nafuu. Kumbuka kupita kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Project na kutazama video zetu lukuki ambazo tumekwisha kuziweka pale, lakini pia check vipindi ambavyo vingine vitakuja. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale tutakapokuwa tukiweka video mpya. Upande wa social media pia fika huko, tufuate kwa jina moja tu ambalo ni bongo underscore kisha project, halafu unaweza ukatupa maoni yako, sisi na wewe tukashare kile ambacho kunacho. Lengo dhumuni moja tu, kuweza kuboresha kipindi hiki hususan kilicho base kwenye swala zima la burudani kwa nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni Bavuga JR, mwenyeji wako leo hii ni Bwana Samir kutoka Moro Town, na kuacha naye akisema sawa. Chao.
Nimekuzoea muda wote tuwe wote, usiende popote baby, sawa. Katika dunia huwezi pendwa na wote, na kuomba usichoke baby, sawa.
Okay. Baby sawa.
Zile siri za ndani
Sandani
usimwambie jirani
jirani
na maneno ya fulani yasikuvunje imani Nikipata nikikosa sawa, mambo yamenyoka sawa, siku nimekwama sawa, we utanivumilia.
patata kichoka sawa sawa sawa,
Nikipata nikikosa sawa, mambo yamenyoka mama, siku nimekwama sawa, we utanivumilia.
kichoka sawa, utanivumilia, asante.
Basi sawa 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 sawa, japo naweza ukapenda popote, mana moyo hauna shukurani mama, shukuru unanipenda, najua utoniachia lawama. Weza sema utopenda tena, ila kesho ukapenda tena, moyo hauna shukurani mama, nakuomba usiniache kesho, zile siri za ndani
Sandani
usimwambie jirani na maneno ya fulani
fulani
yasikuvunje imani imani. Nikipata nikikosa sawa, mambo yamenyoka sawa, siku nimekwama sawa, we utanivumilia.
sawa sawa, utanivumilia,
Nikipata nikikosa sawa, mambo yamenyoka mama, ila siku nitakoma sawa, we utanivumilia.
utanyaka mama nikikosa sawa, utanivumilia, asante.
Univumilie, univumilie, asante.